Is the large room, chumba ni kikubwa sana, kuna kila style hapa. So last week ilikuwa wiki fulani ya majonzi kidogo, unafahamu tumeondokewa na aliyewahi kuwa waziri mkuu wa taifa hili hapa, lakini pia aliyewahi kuwa mbunge kwa zaidi ya miaka 20 pale Monduli.
Show, show, show.
Unajua ni baba yetu, ni kiongozi wetu, ni mfano wetu, ni semaje
Ni kiongozi wa kuigwa.
wa kuigwa, yes, ni nembo ya taifa.
Ah.
Anazungumzia Edward Ngoyai Lowassa, ashapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele, na tuli slow down all that week ili kumheshimu na kupisha shamra shamra za maombolezo. Ladies and gentlemen, back to the business. Leo tarehe 19 ya mwezi wa pili 2024.
Yep.
We got pink in the building, man. We got some pinky pinky color in the house here, you know what I'm saying?
Yeah.
Hivyo ni pink, I say I'm color blind.
When ni color blind, my brother. Na kuna flower ina grow kupitia wizara ya ardhi.
Missy sio mauve.
You know what I'm saying? There is a flower that grows.
Where?
Ni mdada ambaye sijawahi kuona hayuko na smile since I used to know her.
Oh yeah?
Ako na smile always.
Okay.
Alafu pia simuoni gym, lakini kamwili kama kamebambika hivi.
Jim yupo.
Life is Gucci, man.
Yupo gym eh?
Hujamwangalia we sana.
Ndo maana. Lakini pia sisi ndo wale ambao tumebarikiwa, hata kama tuko gym nini kitambi ya iji nini.
Tumesaidiwa
Ladies and gentlemen, huyu hapa Sarafina. Po, po, po,
Phina.
Yay, what's up, guys?
po.
Hi Phina.
How you doing?
I'm good.
Look at you.
I'm looking at me.
Yeah.
I'm looking fine.
Amazing, like every day.
Yeah, thank you.
Bana kadude kia sisi ndo wale tuliobarikiwa.
na Mungu.
Hey.
Yani wallahi billahi.
Ngoja
It's a beautiful song.
Unakafeel.
nimsogeze huko watu wamuone vizuri alivyopendeza.
I always close my eyes and listen to the song. I'm like, yo, I'm part of these guys ambao wako blessed bana.
Ah, that's
Oh yeah?
Alafu eti kuna mtu anahisi yeye hayuko blessed.
really nice.
Unajua, you know some people are crazy, man. Eti unaamka zako uko zako mzima alafu unahisi wewe hujabarikiwa. Kubarikiwa sio kupewa kitu, kubarikiwa sio kuwa na hela, sio kuwa na materials. No, kubarikiwa ni kuwa tu na afya tu. Then use that afya yako kupiga njaro. Hata kama unaumwa pia ni umebarikiwa.
Ah. Eh.
Dokta anakula nini, wapi, saa ngapi, na alienda shule ili iweje.
Sasa je. Ah.
So zote hizo ni baraka. Shout out to you, Sarafina. How you doing?
Thank you. Anaendelea vizuri.
The song inakam kama sisi ndo wale. Idea ilianzia kwenye nini hasa?
Yeah. Ah, unajua ilianzia tu studio. Unajua kuna muda ambapo nilikuwa nilijifungia kidogo nikawa na record nyimbo kadhaa. And then niliingia studio na mwandishi and then tukawa tunafanya a couple songs, lakini tulifika kwenye wakati tunasikiliza beats na nani, mi nikastuck kwenye hiyo beat ya drill and I was like, nataka kufanya kitu tofauti. Akasema unajua drill nakuwaga kitu kizito kidogo, yani if you're taking it on you have to be, unajua lazima ujiandae.
Drill inaenda kama amapiano ya hip hop hivi.
Yeah.
Kwa sababu ina zile ting ting kitung kutung kutung tung tung. Inatua mahali yoyote, you know what I'm saying?
Yeah.
Yeah.
So kachagua hiyo beat, tukachagua hiyo beat and then kwenye swala la kuandikia, aka kama anaandikia swala la mapenzi na nini, nikamwambia hapana, I feel kama, yeah, I feel like unajua tunaweza kufanya kitu kingine zaidi ambacho nataka kiguse watu zaidi.
Tutoke huko.
I need to like kufanya an inspirational song, something ambacho kita last for a long time.
Nice.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa namwambia okay, labda tufanye hivi, I need an inspirational song. Akawa na brainstorm na nini, tukawa tumefika kwenye sehemu kama ya unajua kwenye chorus, sisi ni wale. Mi nikawa nasikia kwamba we need to use this kwa sababu pia watu wengi walikuwa wanaitumia kwenye maisha yao kila siku. Unajua mtu akinanilia anasema lakini unajua nini, sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Yaani singekuwa Mungu mi nisingetoboa hapa.
Yeah.
Though sijai kuisikia, nimesikia kwako.
Nikasema
Ah, ipo.
Ushaisikia?
Nimeiona anaitumia yule
yeah.
Pastor Tony Kapola ndio ambaye
Pastor Tony.
Ah.
ameitumia kwa wingi sana kama hashtag.
Yeah.
Hiyo ni moja kati ya sehemu ambayo umepata inspiration ya huo wimbo.
It could be.
Yeah. Kwa sababu pia mimi nilishai kuisikia tu outside, lakini pia ikastick na mimi. Unajua ikastick na mimi kwa sababu na mimi ni kati ya wale ambao tumesaidiwa na Mungu.
True.
Kwa hiyo nikawa nimesema we need to put this in the song na Pia ni familiar kwa watu, ni sio kitu ambacho watu wanashindwa kurelate nacho kwa urahisi. Alafu kitu kingine, ile part ya kama unaamini umesapiga kelele, piga kelele, unajua watu wana kelele moja Yesu Uswahilini si nini. Nikasema unajua kwa nini hata hizo kelele tusimpigie Mungu? Inawezekana hizo hizo kelele ambazo tumezizoea tunaweza tukampigia Mungu. So for me it was about making a song ambayo will last for a long time na itaishi kwenye mioyo ya watu no matter the season, no matter unajua tunapitia vitu gani.
Upo sahihi.
Yeah.
Na it's true, the song will stay there. So shout out kwa mwandishi na who's that?
It lives on.
What you don't need to mention either him or her.
Fighter. No, actually ni kwa sababu tu ya makubaliano fulani.
Oh, astajike. Is him.
Lakini unajua mi I'm very good him.
Una
Ah, usimtaje, you stay on your line like
Lakini no, I'm just saying mimi I don't usually take credit for kazi ambao sijafanya.
you pay.
Yeah, absolutely. Lakini pia mimi I had a big part pia kwenye hiyo song more than my other songs kwa sababu ilikuwa ina relate na mimi pia
Safi.
Na wewe.
zaidi.
Who's your favorite writer? Ambaye labda umewahi kufanya naye kazi, unamkubali sana, mwandishi mnoma sana Bongo hapa.
I'm gonna be biased kwa sababu mara nyingi nimefanya kazi na Amadai na most of my hit songs ameandika yeye. So yeah, shout out to him.
Amadai.
Safi safi.
Yeah.
Amadai mwandishi bora kwa Sarafina.
Ah.
Yeah.
Nice.
Kuna kipindi tuliongeaga mambo mengi, unajua kwenye kujitafuta mziki wa Tanzania uende mbali na nini, ikawaga issues zikawa nyingi, topics zikawa nyingi. Ah, unajua lazima uchanganye Kiingereza kidogo, lazima tupate msanii ambaye kidogo anaweza kupiga yani yai nini yani za hivyo. So over the weekend mimi nikaja na story ambayo nimetoka nayo somewhere. Kuna mtu akawa anazungumza kuhusiana na maendeleo ya entertainment duniani na exposure yake ya Hollywood.
Yeah.
Sasa alivyokuwa anaelezea nika notice kwamba Tanzania tuna lack of professionalism kwenye biashara ya mziki, umeona eh?
Really?
Yeah, kwenye biashara ya mziki, umeona?
Sawa.
Yeah, kwa sababu wale wenzetu wana taasisi kubwa kabisa. Taasisi ndio ina yani acha lebo. Kuna lebo afu na taasisi ambayo inakuwa inafanya kazi na lebo. Kwa hiyo kumpata Sarafina fine, unaweza ukamDM, lakini watu wewe uongei na yeye DM, ila watu watakuja kuongea na wewe. Umeona? Si yani wewe muongee straight kama hivyo. Tufanye kazi, tupige dude, tupige nini na nini. Kwa hiyo nikawa nimeambatanisha na ile story ambayo alitoa.
Kwa Sarafina still you can talk to him, you talk to the fighter.
Sasa tuna
Mbona him kaka?
Ha, I mean.
Yes.
no, ndo maana
Ana sauti lake sometimes nani confuse. Unajua hii ngoma ilikuandikwa.
professionalism ya vitu vingi sana, hata collabs, kazi zinavyoenda, promotion wise na nini.
Yeah. Ni sawa. Yeah.
Kwa hiyo leo tukawa tumepose question,
Hiyo taasisi ni binafsi, haya gavo.
of course ni binafsi,
Which means we can create our own.
of course.
Okay.
Ndo leo tulivyoanza show mimi na Mina tukatoa tukafanya call out kwa wale wote ambao wanasomea either marketing au wanasomea law, yani umeelewa, yani mziki ni sehemu pia ya kuuza.
Sales.
Kama kuna kampuni kubwa ambazo zinaweza kuingia, zinafanya biashara na wasanii wakubwa, yani hawakutani. Unaweza kuona kuna show ya fulani, mfano jamaa alitoa mfano wa Sauti Sol, akasema unaweza kuona Sauti Sol wana event sehemu, afu ghafla ukaona kama kuna walami fulani kadhaa kadhaa wamekuja pale. Wale unajua ni agents ambayo wanafanya nayo kazi. Umenielewa? Kwa hiyo yani tunahitaji kuwa na vitu kama hivyo. Tusiishie tu kuwa D-Fighter ndo aombe afunge biashara, D-Fighter wewe aombe interview, D-Fighter wewe bana akubaliana collab. Hadi yani unajua sasa inakuwa vitu vingi. It's okay, managers pia wana sehemu yao.
Yeah.
Umeona eh? Yeah. Kwa leo, yeah, leo tulikuwa tumeuliza eh?
I actually, No, just finish.
Yeah, of course tulikuwa tumewauliza watu watuambie wanaosikiliza. Wanadhani kitu gani kingine cha kuongezea?
Mi nafikiri I think you have a point na you're right, kwa sababu unajua industry yetu bado inakuwa, lakini pia lack of professionalism ipo sana and ina manifest in so many ways, you understand? So I feel like there's so much to be done, kwa sababu pia unaweza ukakuta kwa mfano msanii unapambana, you're branding yourself na nini, you're making great music, muziki wako unafanya vizuri, but then the people are gonna approach you and then they will try to get you for as low as possible. Yani, that's really not nice, kwa sababu najua ni biashara, lakini you have to understand wadau pia ambao wanakuja kutaka kufanya kazi na wasanii.
Yeah.
Mimi I actually I'm calling upon them, please, you have to consider the value of the artist, na pia you need to understand the work we put in. Naelewa?
You think I don't know? I know. That's why I'm looking for you.
Yeah, lakini unataka
Sema ambaye ana bargain ndio ajue we ni nani sasa.
Cheap.
Bargainer wako.
sasa hata bargaining is okay kwenye biashara.
Lakini mtu mwingine anakuja, yani to just get you for as low as even just supporting the platform.
Tufanye hivi.
La, sasa ngoja,
Yeah.
That's crazy.
hapo usiendelee. Unajua kwa nini tulikuwa tunaweka aspect ya kuwa na watu ambao yani professional zao ndo zinatumika kurun hiyo biashara?
Yeah.
Kwa sababu wakija, mimi nataka niweke budget ambayo nitaweza kupata wewe na mimi nipate faida. So inabidi kuwepo na taasisi ambayo inahusika na biashara yako. Sio wewe tena.
Yeah.
Wakikufuata wewe watakuchosha.
Of course.
Wewe uandike, kesho yake utaanza kuandika hao ambao wanashusha bei. Ah, mnataka muziki wetu kwa bei, amenielewa? Kwa I think kuwe na, yani iwe
Yeah.
Yeah.
hivyo.
Yeah.
Let you do your music, that's it.
Absolutely. Yeah.
Kwa nilivyomuelewa pia Sarafina, sio kwamba tu kumfuata yeye, hata wanapofuata entity ambayo anadili nayo, tuseme wakimfuata D-Fighter, umeona, unakuta sometimes hizi endorsements au vitu vingine, si ndio?
Yeah.
Price ambayo wanaweka, wanakwambia bajeti yetu tuliweka hii, si ndio? As an artist lazima uendelee, maisha yaendelee, ufanye kazi, uende, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta inabidi tu na unakubali bei ambayo ni ya chini sana. Kwa hiyo anachosema ni kwamba hao ambao wana invest kwa ma artist au wanakuja kufanya nao biashara wajitahidi wa consider value pamoja na time na pesa inayotumia kutengeneza hiyo value, which na, yani nakubaliana na wewe 100%.
Yeah, you are right. Though artist mwenyewe unaweza ukaset your own standard.
Yeah.
This is my standard.
Unadharau.
Yes, let's take it that way.
Anadharau sana.
Let's take it that way.
Sasa shida ni anadharau sana, ikienda kwa watu 10 kwa hapa nchini Tanzania,
Hiyo
Yeah.
basi kutoboa ni ngumu. That's the problem.
ilifanyika kwa mifano kabisa. Midomo ya watu sema unadharau, it doesn't really matter. Kile ambacho na deliver, that's really matter. Kwa hiyo wewe msanii una set your kwamba mimi Sarafina level yangu mnaijua ya performance na watu wananihitaji na makampuni yananihitaji. Sipigi show nje ya mipaka ya Dar es Salaam kuanzia milioni 10. Nikitoka nje ya Dar es Salaam milioni 15. Nikitoka nje ya mipaka ya Tanzania kuanzia milioni 30. Nje ya mipaka, you set your own standard, alafu yule ambaye anakutafuta anajua, here we need Sarafina. Ya budget na mfitie hala tu Sara. What about it? Sababu msanii mmoja mwenye jina kubwa sana Bongo ndivyo ambavyo yeye alifanya na akaset that standard, na anapiga show na anatafutwa na anatengeneza hela zake, na hiyo pia ni plus 255 hapa hapa Tanzania ilitokea.
I wish it was that easy as you say, unaelewa?
So is up is
I understand what you say, but I wish it was that easy.
I wonder why for that guy was
Ila mi naendelea kusupport alichokisema Mina pamoja na Kennedy kwamba if there's an agency dealing with that, mimi nibaki kutengeneza muziki, nibaki kufanya hivi vitu vyangu vya artistic, alafu watu wengine kama agency kama hizo zifanye hiyo biashara on my behalf.
Kabisa.
hapo ndo hela inazidi kupungua, sababu agency need the money too. Sababu kampuni inatakiwa iongee na Sarafina, kampuni no need to talk to Sarafina, need to talk to
I know, lakini those are professionals though. They know what they're doing.
sasa where the money disappear.
Sasa unaweza, okay.
Ela apata channel hapo.
For example, Adam, mtu anakufuata labda wewe moja kwa moja, anataka labda akupate kwa milioni 3 au milioni 2 for kazi ambayo ni kubwa, hata sio ya hiyo kazi.
Mimi ni kuanzia milioni 5.
For example, na nasema tu. Lakini uki labda if there's an agency whose expertise yake iko hapo, unaweza ukakuta kwa sababu ya 1 2 3 na anajua jinsi ya kuhandle hiyo biashara. Value ya hii kazi pamoja na msanii na nini labda ni milioni 10. Wata bargain lakini hawatafika kwenye ile milioni 2 waliokufuata wewe moja kwa moja.
You know what I mean? Wataenda kwa yule anataka 800,000. Mimi I set my standards. That's a level, baby. That's a level.
I understand. I wish it was that easy, but I hope we're going to get there.
Yaani ni wewe tu ukiamua. Haya, tuondoke huko, turudi kwenye hii. Zamani ilikuwa wanawake kuingia kwenye game ya music was kinda harder.
Yeah.
Hard, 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 hard. Kwa ambao wameingia wao ndo wakawa worse zaidi, kwa sababu wao ndo wakawa wanatoa au wao ndo wakawa na mfano zaidi kwamba ukiingia kwenye industry lazima utongozwe, lazima utakiwe, lazima yani kama sio DJ ni meneja, kama sio meneja producer, yani hapo. Mapresenter mara nyingi hatutajuagi hapa, alhamdulillah. Mungu ni mwema.
Unashukuru Mungu.
Sisi tumeseti standard, kuna vitu tuna
Mimi na hadi wewe.
Bro, kuna watu wanaangusha mchongo huu, utaamini.
Yeah, anashukuru Mungu Adamu.
nani huyo? Nani huyo?
Wapo.
Sisi mapresenter wa Clouds tumeseti standard. Au hapa hapa?
Kaka, wakileta message mtaumbuka, acheni. Afanye ipite tu.
Mbona kwani mbona huyo Adamu mbona hiyo inakuja?
Mimi sina muda, we sina time. We ajitokeze mtu.
Okay.
Hem, nihadisie sasa mami. Hiyo situation hata isha kukuta? Ama hayo mambo siku hizi yameisha? Now you guys are living your life without those things.
I feel like unajua lisemwalo lipo, eh?
People just don't wake up out of nowhere afu wakaanza kusema, unajua inakuwaga hivi. Lakini pia haimaanishi inatokea kwa kila msanii wa kike, lakini
Lakini pia kwa msichana kutongozwa is there, is yeah.
yeah, it's there. Hata kama ufanye music, utatongozwa ofisini, utatongozwa wapi, yani it's always there.
Music, yeah.
Sasa jinsi ambavyo una react kwa hiyo situation, wewe unataka ku give in au unataka, unajua, kuachana na huo mlango, kwa sababu siku zote pia tunaamini ukifungwa mlango hapa utafunguliwa dirisha na Mungu.
Ndio.
Yani just somehow, you have your channel. Kwa hiyo nafikiri mimi haijawahi kunitokea kivile, lakini nafikiri pia kwa wale ambao walishai kusema hivyo vitu vimetokea, siwezi kusema kwamba ni uongo, kwa sababu pia haitokei kama nilivyosema kwa kila mtu. It's not a formula. You understand? Kwa hiyo nafikiri pia how we react to that na jinsi ambavyo tunasimama, you wake up and you decide kama unaendelea mbele au you're just gonna give in to that alafu basi.
Mi my point nakuwa najaribu ni mchokoze chokoze manager wako like yeah.
Okay.
How good is he to you?
Kwamba
Like hajawahi kuku show he needs you no another way?
no, D Fighter has always been like a brother to me. Unajua?
Dadi Mwambe.
Yeah. Kutoa ushauri hata tofauti na muziki na nini. Yani hajawahi, honest to God, hajawahi kitu kama hicho.
Ushaipitia changamoto za kimahusiano mpaka ukamshirikisha manager?
Yeah, of course, ndo maana nasema he's like a brother. Tofauti na muziki pia naweza nikamshirikisha pia kwenye, mbona Kennedy unani sana nini?
Nimefurahi tu.
Mambo mengine pia sio tu mahusiano.
You know. Fina wana man, fina wana man.
Unajua sisi ni binadamu tunapitia vitu vingi, you know?
Unajua? Yani alishakutana na moja kati ya manager, ana manage msanii wa kike and he be like, yo, ku manage watoto wa kike sio mchezo. Hapo kuna mood na swing namna hii. Mood ni na swing inavyotaka. Sasa you as a manager you have to calm down na to make sure she's really really okay.
Hiyo ni kutu stereotype tu.
Lakini ukweli
Ah, hiyo ni nani, sexism bana. Kwamba eti mwanamke ndo anaweza kama mwanaume na mood ikaswing namna hii. Wewe ngoja, fikiria tu, acha biologically, fikiria humu studio washakuja wasanii wangapi wa kiume?
biologically mbona inajieleza hiyo Mina? Aha.
Fikiria haraka haraka ambao mood na swing.
Sawa. Sasa kuna wale wame left group.
Tukianza na mmoja, sio, tukianza na
Oh
Unaongelea strictly
mmoja,
my God.
man?
tukianza strictly men bana. Yaani tukianza na mmoja rafiki yetu kabisa ambaye mpaka we said, listen, it's okay that mood ina swing, we appreciate you.
Usimtaje bana, sijui ni nani lakini utakuwa unamuonea.
Siwezi taja obviously, lakini nakwambia mood kuswing sio jambo la mwanamke na mwanamume, sawa, tunaelewa, lakini kwenye when it comes to profession, sawa, ukiweka kwamba wanawake unakuwa kama umetu group five kwenye mahali fulani, tunaweza tukawa professional na tukawa fresh.
Aya, swali langu nalipoteza though. Swali langu nalipoteza though.
Sawa, endelea.
Lakini D Fighter can explain. Sababu asha manage mwanaume, asha manage.
Sawa.
Swali litapotea tafadhali.
Yes, anakuja sushamu, yani si ndio pause course.
Swali sijauliza bado.
Uliza, hajauliza, ehe.
Okay, ule.
Swali sijauliza. Swali linakuja kwako sasa.
D Fighter.
Hapo kuna nini? Mbeya City stand up.
Mimi kwa naambia wanangu.
Of course. Hii sijui atajibu D Fighter. Kuna mambo za love, mahusiano yanaweza kukufanya ukapauka ama ukashine.
Yeah.
Yeah. Usinione hivi jamani napendwa.
Ukaglow.
Usinione hivyo, napendwa. Kuna hizo, kuna deki.
Yeah.
Alafu kuna zile wewe pauka. Uulize mbona umepauka, unajua, we understand the situation kaka.
Anapitia.
Tuatoa magodoro na nini? Yeah. So hizo na hiyo ni sehemu ya maisha zinatokea.
Yeah.
Kuna siku boyfriend wako amekupiss off yani na unatakiwa ufanye event. D Fighter alikwambiaje for that? Kwamba achana naye asikuendeshe, unajua sisi wanaume ndo tulivyo nini. Ashakupa G kodi fulani ya uongo.
Sio ya uongo.
Ah, iwaga.
Actually, okay, actually what you're asking ilishai kutokeaga before. Unajua there was a time when I was in a relationship, alafu tukavurugana, and then mimi nilikuwa natakiwa kuja kufanya interview tena, nafikiri ilikuwa ni hapa hapa.
Oh.
Nilikuwa natakiwa nije kufanya interview na nimetoka kuvurugana, yani vurugu vurugu, hatukupigana of course, that's not it. Lakini it was supposed to put me off the grid. Lakini mimi nilimwambia Di, nikamwambia sehemu moja mbili tatu, akanambia sikiliza, kama ulivyosema hiyo, wanaume sisi unajua akili hatuna. Yani
Katoa kodi, nilikwambia.
Kaka, katumaliza.
Na ndo dhumuni langu.
wasikuchanganye hawa. Lakini mimi pia I have a very strong head.
Se.
Ndio.
Unajua mimi kazi na hivyo vitu I can separate. Like yani mimi naweza nikafanya
It's hard.
Tofautisha.
Yeah, it's hard, it's very hard, lakini ninakuja, hapana, hajakwama mpaka sasa hivi, she's still winning.
Rihanna kashindwa. Beyonce kakwama ka. We.
Hawajakwama. Si bado ni msanii na anaua na mahusiano sasa
She's still winning. No, nilikuja nikafanya interview na nikafanya vizuri and I was so happy mpaka nilivyorudi baadaye akaniuliza, hivi we you just did this kama vile hamna kitu kilichotokea.
Kuseparatisha we.
Nikamwambia, that's my job. Okay? No, I'm not gonna let you distract me. No, no, that's not happening.
For sure. Lakini pia show lenyewe pia la kutune.
Nini?
Show pia lenyewe XXL unasahau kama where was I?
una shida.
Shola kibabe.
How was your Valentine's?
Adam.
Sorry. Kabla hatujaenda Mbeya, how was your Valentine's? Valentine's yako ilikuwaje?
Kwani ilikuwa inatakiwa iweje mimi na nadhani?
Ilikuwaje Sarafina, ulienjoy?
Hii ni girls talk. Shh.
Nini kiliendelea siku ya Valentine's kwako?
Nimenyamaza kaka.
Hamna kilichoendelea.
Adamu yeye alimposti mama la mama.
Mina.
Yeah, of course.
Vipi wewe hujapostiwa mahali yoyote?
Hapana, sijapostiwa.
Uje.
Mimi sisi ndio wale.
Sisi ndo wale wa kuposti status.
Hapana, nothing really went on on my Valentine.
And are you dating? Una mahusiano au hauna?
As you can see, nothing went on, so you can get the answer.
So you are not dating, uko single.
Mambo ni mengi.
Jamani.
Hii ni girls talk.
Nahitaji IC.
Please, please guys finish.
Ex wako wa mwisho alikuwa ndo huyo ambaye alikuvuruga siku moja kabla ya kuja kufanya interview XXL.
Yeah, huko nyuma.
Ndo huyo.
Mambo ya huko nyuma.
Adam.
Ni mwanaume.
Boys talk. Boys talk.
Let's talk.
G code, G code.
Tulie.
Hivi kwa nini wakituongeleaga wanajifanya kama vile yeah.
Yeah, yani hatuna maana kiasi hicho.
Wakati alikuwa ageuza macho kama vile anacheza mapiano.
Nachoweza kusema ni kwamba huyo ex wa mwisho, hii ni boys talk.
Tukutane naye.
Huyo mwana wa mwisho yani anajisikiaje? Yani
Tuchukue mililita 750 kaka, atatoa ya moyoni, atatuadisia.
Keivante. Au tumwalike Mbeya Jumamosi hii
Au tumpe kile kidogo atulize maumivu. Maana Sarafina anang'aa na glow kaka
na kindae nini?
Itabidi atoke nchi nyingine sasa, asafiri aje huko.
kafeli. Mtanzania utaki tena? Blood ya hapa 255
Ndo hapo nilipokuwa naelekea.
Kumbe sio wa hapa kaka.
Wanasema story tu kwamba Sarafina kwenye relationships ni international vibe, you know what I'm saying?
Jamani, jamani.
anawakilisha taifa.
Yani sio vibe lake, sio kwamba eti Adam
Eh.
Loko.
we, loko hapana.
Hiyo
Sio loko.
Both local and international.
eti Mmanyema. Sijui Msambaa.
Hapana. Hapana.
Jamani.
Both lives matter to me. Black and white and
Ndio maana Kiingereza yake imekaa
Local
gray and
hapo.
and international.
everything. Yeah, local and international.
Lakini relationship zako nyingi zimekuwa na wanaume ambao ni wa nchi za nje, sio wa Tanzania.
And what are you hiding from us?
I am not hiding anything.
And
I'm just saying kwamba whoever alipata nafasi deserved it somehow. Japokuwa angekuwa ni wa local, international, you know,
akatuharibia.
Lakini sana sana ilikuwa international.
they had their time. Hmm?
Sana sana lakini ilikuwa international.
Maybe.
Kuna tofauti gani kati ya wanaume wa international na wanaume wa bongo?
Hapo kweli penyewe.
Watu wanasemaga ehe.
Nafikiri sasa.
Jamani, hey.
Kuna namna ambavyo they operate ni tofauti pia na hapa, unajua.
Hebu subirini.
Mama, mama.
Okay, for example, nitatolea mfano tu mmoja.
Tulia.
Swala la ku-cheat, of course, lipo kila mahali, lakini kuna namna my
Yes.
Ngoja kaka.
country people wamelichukulia kama personal
Kuna namna
Ala, ala.
project. Yani it's okay. Yani it's fine.
wabongo wanacheat na ni sawa.
Yani it's okay.
Mama.
Unajua wenzetu kule inaweza ikatokea labda bahati mbaya, but then they will come
Hii ni maajabu.
Yes.
to admit kwamba okay, it was a mistake au ni nini.
And I'm sorry.
Yani they don't, it's very serious. Unajua for them they do not entertain it sana.
Jesus is Lord.
Sema kwa hao wa nje, sio wa Marekani weusi.
Yapenda.
Labda tuseme wazungu, ile wazungu zungu.
I'd like to say that. I think
Yaani hawacheat sana na wakicheat ni wa kweli.
that's my experience. Inawezekana wengine
Jamani,
Sikiliza bana.
wana experience
Kwa experience
jamani, jamani,
tofauti.
yako.
jamani.
Kama wewe ni mwanaume ni loko.
Lakini
Ni hii tu boss.
Shika moyo, shika moyo.
ni kienyeji.
Kama we mwanaume loko, shika moyo.
Shika kitu. Moyo.
Na tuimbe kwa pamoja. Sisi ndo wale tuliobakia Tanzania, na sisi ndo wale mnaotuacha na mtatukuta, na sisi ndo wale tunakula mpaka mifupa mkisuswa, na sisi ndo wale.
Wale tuliobarikiwa Tanzania. Ukisikia Mbeya wana man, Mbeya wana man, unajua kabisa.